Watu wakati wanasherehekea sikukuu za kumaliza mwaka 2023, lakini pia kukaribisha mwaka 2024 kwa maana ya kwamba mwaka mpya, ikiwa siku ya leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024, sikukuu hizo zinaendelea, lakini kwa bahati mbaya tumepokea taarifa zisizo njema ambazo ni kutoka kwa rapa kutoka nchini Tanzania ambaye pia ni mkongwe wa mziki wa hip hop kutoka East Africa na Afrika kwa ujumla, FID Q ambaye ni Farid Kubanda. Yeye ameweza kushare ujumbe wake kwenye mtandao wa Instagram kufiwa na baba yake mzazi, ambapo pia ametueleza mazishi yatafanyika lini na yatafanyika wapi. Kwa hiyo naomba tumsikilize FID Q, naomba unisikilize kile ambacho amekiandika FID Q nikisome kama ambavyo yeye alikiandika. FID Q ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe ambao unasomeka kama hivi. Ameandika TANZIA kwa herufi kubwa then akaweka doti mbili, akasema nasikitika kwa taarifu ya kwamba mzee wangu baba yangu mzee Kubanda ametangulia mbele ya haki na mazishi yake yatafanyika kesho kijijini kwake Nasa. Akamalizia kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akaweka mkono mmoja juu wa kushukuru. Kwa hiyo baba mzazi wa FID Q ambaye ndo mzee Kubanda mwenyewe amefariki dunia siku ya leo. Hivyo sisi kama familia ya Bwigane TV tunatoa pole nyingi sana kwa star huyu wa hip hop kutoka nchini Tanzania, lakini pia Afrika kwa ujumla. Tunatoa pole nyingi kwa ndugu, jamaa na marafiki wote wa karibu ambao wameguswa na msiba huu. Tuseme pole sana FID Q. Lakini pia wewe unaweza ukashare ujumbe wako hapa chini ukatuambia, ukatoa pole zako, lakini pia utuambie ulikuwa unamfahamu vipi FID Q mpaka sasa na unamfahamu vipi? Tuambie anakuburudisha vipi pia katika burudani zake ambazo anazifanya ama katika muziki wake ambao anafanya. Mimi naitwa Tony Alex, hii hapa nimekuletea kutoka kwa FID Q ambao ni TANZIA.